Ipo hiyo. Umaskini tunauita kwa mikono yetu wenyewe. Uza halali na bei halali. Umekaa kwenye biashara tangia asubuhi mpaka jioni, unauza bei hasara, una akili sawa sawa? Si bora hiyo kazi uiache, ufunge ukafanye vitu vingine? Mimi nimekaa hapa tangia asubuhi, kesho mpaka asubuhi, inakuwaje? Kuna mtu nilimwagiza Dar es Salaam, nilimwagiza China aniletee kama mashine kakuchania mbao kadogo kadogo. Maana nimegundua kuwa na vyombo vya moto vya barabarani siwezi kumudu, kuwa na vitu vingine siwezi kumudu, lakini vita ambavyo ni mashine naiona inatembea hapo naweza nikamudu kuimanage. Nikamwagiza kuleta hapa, kaleta kwa bei nzuri. Sasa kwenda kuuliza madukani, kakuta wanamtajia bei kubwa. Aliyekuwa naenda kuuliza akamwambia, kwa nini mnataja bei? Akasema muda vinaokaa kukalisha pesa yetu lazima vifidie vyenyewe. Ndio maana vinapanda bei. We unauza haya mablanketi, kama ni mablanketi yanakaa mwaka mmoja, pandisha bei kama hayako kwingine. Na ndio maana Wahindi wamekwenda kuchukua, wameamua kununua vitu vya chuma chuma ili visife, soko lisiishe. Na kama soko haliishi, basi kitapanda bei kulingana na muda kinavyoenda kukaa. Na kweli kinajipandisha bei chenyewe, kwa sababu kinavyozidi kukaa ndivyo kinavyopanda bei. Sasa wewe unauza nyanya, nyanya zinashuka bei. Viazi vinashuka bei, vikikaa tu sana vinaanza kusinyaa. Nayo biashara ya kufanya, angalieni unafanya biashara gani? Yaani Bwana Yesu atusaidie. Biashara nyingine nakwambia tu lazima utashusha bei, upende usipende. Sasa hekima ya wana wa Mungu lazima ikufundishe unaishi kwenye biashara ipi, na itakutunzia uaminifu wako hiyo biashara. Yaani Bwana Yesu atusaidie. Nina neno angalizo hapa siku ya leo. Wakati kuacha wachaji pesa. Serikali imewaacha kwa sababu serikali haiwezi kuchange pesa Tunduma. Ndio maana wageni mkija mnakuta watu wameshika hela mkononi. Sisi kwetu ni kawaida. Vijana wanatembea na pesa mkononi. Ila wengine wanauawa kwa sababu wanaitwa sehemu za siri, wanaenda kuwachinja huko. Sasa msikubali kwenda maeneo ya siri. Au unamwambia ingia kwenye gari, afu wanawasha gari wanaondoka naye, wanaenda wanamchinja. Kijana ameshika milioni 30 mkononi, wanaondoka nazo. Lakini hawa wachange pesa, ukichange kwa kupata faida halali, lazima Mungu akubariki kwa sababu uko kwenye huduma. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwenye neno huduma. Unajua biashara yoyote unayoifanya ni huduma kwa mwingine. Sio biashara, ni huduma, unamhudumia. Neno biashara limezaliwa, lakini kusudi lake ni kuhudumia watu. Wewe ni mlezi wa hao watu. Ili uwafikie waishi salama, unawasogezea huduma karibu. Kwa hiyo biashara yoyote mbele za Mungu unapoiombea, ione unafanya huduma kwa watu. Sasa ile huduma usiifanye kuwa feki, ifanye kuwa original. Bwana Yesu asifiwe. Ifanye kuwa huduma halali. Na kazi yoyote na biashara yoyote unayoiona chini ya jua, kusudi lake ni huduma. Aliyetengeneza gari, Mungu alimpa akili kubwa ibebe vitu vingi, ituhudumie, itufikie. Aliyepata pesa ya kununua gari, alinunua atubebee vitu mbali, atuletee tupate huduma kwa karibu. Kwa hiyo hakuna biashara ambayo sio huduma. Sasa kama wewe unamuomba Mungu abariki biashara yako, lazima utambue uko kwa kusudi la Mungu la kuhudumia viumbe wa Mungu.
Yesu asifiwe jamani. Biashara yako usione ni biashara, ione unahudumia watu. Sasa nilikuwa naongea huduma ya kuchenji pesa. Usiku wa leo kuna Mungu ameniambia jambo. Kuna mtu hapa anachezewa na hela zake humu ndani. Kuna watu wanamchezea. Wanajifanya kwenda kukopa, na kwa sababu wamegundua ni mvivu wa kudai, wanampiga chenga. Naomba watoto watulie. Wanampiga chenga na wanaondoka na hela zake. Na jambo hilo limenirudia mara mbili. Isaya, kuna watu wanakuchezea. Wanakuja kukopa hela, wakifikiri watarudisha, hawarudishi. Wanaenda nazo. Ukidaidai, ukidaidai, wanajifanya umesahau. Wanaendelea nazo. Mungu ameniambia mara mbili leo. Kama mko humu ndani mkome tena mwache. Hiyo ni tabia ya kipepo. Yeye hana hela za kumwaga pale. Na kuna wengine mnakopa, kama mmeshindwa kulipa nenda ukajisalimishe, mwambie nimeshindwa kulipa hela yako, siwezi. Na wakati mwingine ulitaja na muda wa kumlipa, muda umepita, umejipa mwenyewe huko nyumbani. Hilo jambo limemuudhi Mungu. Mmejimilikisha mali zisizo zenu, mmejikopesha. Na wengine mnaenda kuchukua kama mnataka kwenda kuchenji kwacha. Wachenji kwacha nyie. Tena wasio kuwepo mkawaambie wakome kuchukua hela za Isaya, kwa sababu huko kuchukua kutawaletea baraa na mikosi. Hamtaendelea, kwa sababu lengo la kukupa lilikuwa urudishe, hujarudisha. Umejimilikisha. Siku zote nimekuwa nikiwaambia neno jasho la mtu haliliwi bure. Wewe unaishije kwa jasho la mwingine? Unaishije kwa udalali dalali, kuvizia vizia vitu ambavyo sio vyako? Mpaka Mungu anakuja kuniambia mkoje? Wakati cha kwacha usiwape Isaya pesa kwa sababu wanatoroka nazo. Wala hujaje kuniambia mimi Mungu kasema. Usiwape. Waambie tu jamani mnatoroka nazo hamrudishagi. Kwa hiyo sina muda wa kuwapa. Na mchungaji amesema siwape. Yaani mpaka Mungu aanze kusema kwa tabia zenu hizo. Mnaona mko salama? Na wanaofanya hivyo vitu wanaona wako salama? Ni hatari sana. Tunaposema jasho la mtu, Mungu anataka aone ulianzaje msingi. Uwe na historia ya maisha yako, ndio utajiri wa Kikristo. Lazima upate historia, ulianzia wapi? Ulizulumu kwanza ndio ukaondoka na hela, unafikiri zitakaa? Lazima ziondoke, ziende kwa mwenye nazo. Hakukubarikia kwamba chukua ukabarikiwe. Na Mungu anasema jasho la mtu cha kupewa hakiwezi kukupeleka mbele, maana sio jasho lako.
Jasho lako ndilo litakalo kupandisha juu. Kuna watu wanapata mapesa ya kudhulumu huku na kule, lakini ndo wanazidi kuwa maskini kwa sababu hawajajua kanuni ya Mungu ya kuinuka. Kwamba kwa jasho la uso wako, hiyo ndio kanuni ya Mungu, utakula, utaishi. Unataka kuishi kwa jasho la mwingine? Kamwe huji kupata. Utabaki unalia. Na utakuja nikuombee. Mimi siombei kwa kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. No, no. Ndio maana nawafundisha neno uaminifu na kuwafundisheni jasho lako uliheshimu. Sasa kama umedharau jasho lako, unataka la nani? Ijumaa hapa niliwaambia kuna watu wanafanya kazi huku wamezichukia kazi zao wenyewe. Mungu hawezi kukubariki. Kazi yako umeilani mpaka unamlaani Adamu kwamba singekuwa Adamu nisingekuwa hivi nilivyo. Mungu aliyesema kwa jasho lako utakula hatabadilika. Utapata nyingi zitapita, lakini kidogo unachoanza nacho ndicho kitakachokutoa chini. Jasho lako ndio litakalokutoa chini. Na mara nyingi nimewaambia historia yako ya kujenga kutoka kwenye jasho ndiyo itakayokupeleka kuwa navyo vingi. Na ndio maana watu wengi fedha ya kurithi hawaiheshimu na haikai, kwa sababu hawajui wameipokeaje, wameiheshimuje. Fedha ya kurithi lazima ukumbuke jasho la mzazi lilivyokuwa. Baba yangu alihangaika kiasi gani, ndio maana kanipa hivi vitu, lazima niviheshimu. Unarithi kwa sababu umeheshimu na jasho la baba yako. Ukidharau jasho la baba yako lazima ufilisike. Ndio maana niliwaambia baskeli ya baba, hata kama wewe una magari, iheshimu, ndio imekufanya uwepo mpaka leo. Hiyo baskeli usiitupe tupe ovyo. Ulikula kupitia hiyo baskeli, ndio maana upo. Umepata magari kupitia baskeli, ndio maana upo. Sasa unaitupa tupa ovyo, utafilisika kwa sababu umedharau urithi wa wazazi. Tunajidharau wenyewe kwa sababu hatujajua kanuni ya kutajirika Kikristo. Tunataka kutajirika kama wajanja wajanja wanavyofanya huko nje. Hakuna njia huko.